Mungu wetu ni unstoppable. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Mungu wetu hazuiliwi na mito, hazuiliwi na bahari, hazuiliwi na kuta, hazuiliwi na shida ya namna yoyote. Ni mchana wa kutoka, ni siku ya kutoka kwenye shida ulionayo. Haleluya! Kwa sababu ujumbe wa leo ambao Mungu amenipa ni ujumbe ambao unasema Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Mwambie mwenzako, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Rudia tena, Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Yapo mambo mengi ambayo kwa wanadamu yanashindikana. Yapo mambo mengi ambayo kwa madaktari yameshindikana. Yapo matatizo mengi ambayo wanasayansi na wataalamu wamejaribu kutafuta njia, wamejaribu kutafuta mbadala, wamejaribu kutafuta solution ya kutatua hayo matatizo, lakini wameshindwa. Lakini mchana wa leo nakuletea habari za Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Na anakwenda kuondoa tatizo ulilonalo kwa sababu yeye ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Kwa sababu hiyo ndiyo tofauti kati ya Mungu na wanadamu, ndiyo tofauti kati ya Mungu na wanasayansi, ndiyo tofauti kati ya Mungu na madaktari wa kawaida. Hiyo ndiyo tofauti. Yeye ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, jambo lolote, iwe ni ugonjwa, iwe ni tabu ya namna yoyote, anakwenda kutatua. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yoshua, tasoma mstari wa 5 mpaka wa 6. Hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewalisisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu cha Yoshua kinaelezea habari za shujaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Joshua, ambaye alikuwa anatembea na Mungu. Baada ya Musa kufa, akakabidhiwa kijiti cha kuanza kuwapeleka wana wa Israeli kwenye ahadi ya Mungu ambao aliwaahidia tokea enzi za Ibrahim. Akakabidhiwa kijiti cha kuendelea na safari mahali ambapo Musa aliishia, akakabidhiwa Yoshua aendelee. Mungu akamwambia kwamba uwe shujaa na moyo wa uhodari, kwa maana wewe ndiye ambaye utawapeleka wana wa Israeli, wewe ndiye utawapeleka watu wangu kwenye nchi ya ahadi, kwenye nchi ya urithi wao. Lakini safari inaanza, safari haionyeshi matumaini. Yoshua anapoanza kutembea na wana wa Israeli, safari inapoanza mwanzoni hakuna matumaini yoyote. Safari inaanza na vikwazo, wanaanza kutembea. Kikwazo cha kwanza wanakutana na mto Yordan mbele yao, mto ambao unamimina maji kwa kasi ya ajabu, kasi ya ajabu, mto ambao hauwezi ukavuka kwa akili za kawaida. Ndio mwanzo wa safari. Safari ndio imeanza hivi, lakini mwanzoni Mungu ameshamwambia kwamba wewe ndiwe utakayewalisisha, wewe ndiwe utakayewapeleka.
Wanatoka jaribu moja na hata hilo jaribu halijaisha, unajua kuna lingine linakuja zaidi ya hili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Joshua alipofika katika ule mto Yordani akapewa maelekezo na Mungu, akaambiwa kwamba makuhani watapita na sanduku la agano, watapita katikati ya ule mto. Watakapofika karibu na ule mto, yale maji ya ule mto yanasimama kama kuta, yaani maji ya mto yanasimama kama ukuta, alafu itakuwepo njia, wale wana wa Israeli watapita. Wakafanya kama walivyoambiwa, wakapita, yale maji yakasimama kama ukuta, wakapita, wakavuka Yordani, wakavuka ng'ambo, wakapiga kambi na nyingine pale ng'ambo. Waliopiga ng'ambo wakaanza kujiandaa na safari ya ukabili wapi? Yeriko. Wanaanza kujipanga kwa ajili ya kuvamia Yeriko. Wakatuma wapelelezi waende kukagua ule mji. Wakakuta wale watu wa ule mji wanatetemeka kwa sababu wamesikia habari kwamba hawa watu ni watu wa Mungu, wameshapiga mataifa mengine huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati kitu ambacho nakiogopa kumbe na chenyewe kinafanyaje? Kinakuogopa. Unaweza ukaogopa tatizo ambalo na lenyewe linafanyaje? Linakuogopa. Unaogopa wachawi, kumbe lenyewe wanafanyaje? Wanakuogopa. Ila bado hujajua. Ukijua hiyo siri, utavamia hiyo ngome, utavamia huo ukuta kwa kasi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wakapewa maelekezo na Mungu ya kwamba mtazunguka ukuta wa Yeriko kwa siku 6, kila siku mara moja mtazunguka na tarumbeta, lakini ikifika siku ya 7 mtazunguka ule ukuta mara 7, alafu mtapiga kelele na ule ukuta utaanguka na wale watu mtawateka, mtateka nyara zao na mtateka mji wao na mtaumiliki ule mji, kwa sababu nimeuwapa ule mji na nimewapa zile mali kuwa urithi wenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize swali moja. Kuna uhusiano gani kati ya tarumbeta na vita? Kuna uhusiano gani kati ya kuzunguka ngome, kuzunguka kuta na vita? Ushakuona wanajeshi wanaenda vitani alafu wanafika kabla ya kupigana wanaanza kuzunguka nyumba za watu. Wanakuwa wanaenda wanarudi. Kuna uhusiano gani? Sasa tunakwenda kuongelea mambo matatu ambayo yatakusaidia kutoka kwenye tatizo ulilonalo. Mambo matatu. Kwa sababu yeye ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Jambo la kwanza, andika utakaso. Yoshua 3:5. Nisikilize. Jambo la kwanza, kabla Mungu ambaye hashindwi na jambo lolote, Mungu ambaye hashindwi na tatizo lolote, ili aanze kuingilia kati hilo tatizo ambalo unalo, jambo la kwanza ni utakaso. Kabla hajaingilia kati ili waweze kupita katika mto wa Yordani, anaanza kuambia kwanza wajitakase. Anampa maelekezo Yoshua. Yoshua anawatangazia wana wa Israeli ya kwamba nendeni mkajitakase, kwa maana siku ya kesho Bwana anakwenda kufanya jambo kubwa, kwa maana siku ya kesho kuna muujiza ambao anakwenda kufanya, kwa maana siku ya kesho ipo njia ambayo Bwana anakwenda kutengeneza mahali ambapo hapana njia. Hakuishia hapo tu, hata ule wakati ambapo amemtuma, alikuwa ni Yesu mwenyewe amemtokea Yoshua, anamwambia kwamba mimi ni amri jeshi la Bwana. Yule akuwa malaika alikuwa ni Yesu mwenyewe, na ndio maana alikubali kusujudiwa. Malaika wao hakubali kusujudiwa, alikuwa malaika asiyekubali. Lakini Yoshua aliposikia kwamba mimi ni amri jeshi la Bwana,